La kukomesha mauaji ya wanawake humu nchini tawi la Kisumu linanuia kuchapisha kijitabu kinachopendekeza mbinu mbadala za kutafuta mizozo katika juhudi za kuangamiza dhulma za kijinsia na mauaji ya wanawake. Vuguvugu hilo litashirikiana na asasi husika za serikali ikiwemo huduma ya kitaifa ya polisi na pia maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa katika kuchapisha kitabu hicho. Wakati huo Wakenya wamehimizwa kutahadhari na ishara za mapema za dhulma za kijinsia na kukadiria kutengana iwapo mahusiano hayawezi kudhibitika. Vuguvugu hilo lililoadhimisha mwaka mmoja tangu lilipozindua huduma zake humu nchini lilisikitishwa na ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake licha ya kuimarishwa kwa juhudi za kuzikomesha.
We have actually revived the barazas within our communities to have conversations and continue with awareness creations. We are working closely with the police so that we can come up with a monologue or like a booklet of what are the red flags and the signs of early GBV within relationships and within community setups. We are working closely with CSOs that are within Kisumu County so that we can revive and also recheck our policies within our institutions that is under the safeguarding policy.
We are now rolling this one down up from the county level to the sub-county, and also engaging the NPS, National Police Service, and also the security team, they call them the sub-county Security Intelligence Committee meetings, and they expand. They decided to expand it and have a multi-sectoral approach towards this.
We don't find alternative dispute resolutions to sexual gender-based violence cases. We push them to court, and maybe justice is just found through court. But whenever you are violated sexually, criminally, feel free to come to the office.
Condemnation of femicide in Kenya by women in Kenya.